Kwa mara ya kwanza, Bwana Spika, nimeweza kuona rafiki yangu mbunge wa Embakasi East Bwana Babu Owino amekuwa amebeba kitabu ya kamusi hiyo ya Kiswahili. Wakati Mheshimiwa Mishi Mboko alikuwa akizungumza, alikuwa anapitia pitia ile kamusi ndio ajue umuhimu ya ile Kiswahili. Na ningeomba Bwana Spika, unajua huyu rafiki yangu Babu Owino amekuwa akifundisha wanafunzi wa Form 4 katika mtandao wake wa Facebook, na ningemuomba kuanzia kesho pia aweze kufundisha kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kuna wanafunzi wengi hapa Kenya ambao hawaelewi Kiingereza yake ile kubwa kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mishi Mboko, na kupongeza na nakuomba kwa siku ya leo pia umuorodheshe Mheshimiwa Babu Owino kama mwanafunzi wako wa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili chake ni mbovu sana na hakieleweki anapozungumza Kiswahili.
Samahani, samahani Bwana Barasa.
Kwa hayo yote, Bwana Spika, naunga mkono hoja hii.